Tunapoanza sasa kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, alafu taruka tasoma mstari wa 19. Na kama unaandika andika kwa herufi kubwa upendo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, alafu taruka mstari wa 19. Biblia inaandika nasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mstari ule wa 19, Biblia inasema hivi, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Tunapoanza somo letu na ujumbe wetu, nataka tujifunze kwa ufupi juu ya upendo. Upendo ndio msingi wa Mungu kutembea na mwanadamu, kumjilia mwanadamu. Anamfuata mwanadamu kwa sababu ndani yake huyo mwanadamu ana upendo. Na upendo asili yake unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana Biblia imeeleza hapa hivi, ule mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Na sisi tumekuwa wa Kristo kwa sababu tuliamini. Si ni sawa eh? Akae mioyoni mwenu kwa nini? Kwa imani. Lakini angalia kitu kinachothibitishwa, mkiwa na shina na msingi katika nini? Upendo. Shina, sio tawi, shina na msingi. Foundation ya jengo lolote linalokwenda juu inategemea msingi. Si ni sawa eh? Huwezi kupeleka ghorofa moja mbili wakati msingi wake umeujenga kama banda la kuwekea wanyama. Hautafika. Ni sawa si sawa? Biblia inafafanua, nasema hivi, imani haina shida. Wote tumekuja kwa sababu tunamwamini Mungu. Tunampenda nani? Mungu. Tunamwishia Mungu. Watu wengi tunampenda Mungu, tunamwishia Mungu kabisa, tuna hofu ya Mungu, lakini wengi wetu hakuna msingi wa upendo. Na msingi wa upendo umeainishwa kwenye Biblia na Mungu mwenyewe. Mungu anapokuja kutafuta kujibu haja ya mtu, shida ya mtu, tatizo la mtu, kutatua shida fulani, Mungu haji tu kwa kufosi kama Mungu. Hapana. Mungu ameweka kanuni zake, taratibu zake kwa neno lake. Anamfuata mtu ambaye amejaa upendo. Tunaenda sawa? Anamponya mtu ambaye amejaa upendo. Anatatua matatizo ya familia yako, matatizo ya nyumba yako, matatizo ya biashara yako, kwa sababu anapitia njia ya nini? Upendo. Kama hakuna hiyo, tutakwenda kumwabudu Mungu, tutamwita, hawezi akajibu mahitaji yetu kama inavyotakiwa, kwa sababu tu ndani yetu hatuna nini? Upendo. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo watu wengi wanampenda Mungu, lakini wana mapito, wana mateso mengi katika maisha yao. Ni sawa si sawa? Si watu wanampenda Mungu, lakini angalia changamoto walizonazo. Watu hawampendi shetani na wanajua kabisa hawamtaki shetani mioyoni mwao, lakini kwa nini hawajibiwi mambo yao? Kwa nini Mungu hatatui matatizo yao? Na wao ni mali ya Mungu, na sisi wote tunajua tuliumbwa na Mungu, tena kwa sura na kwa mfano wake. Kwa nini matatizo yetu hayatatuliwi na Mungu na hali tunamwamini Mungu? Sababu yake, watu hawana utimilifu na ukamilifu ndani yao wa upendo. Shetani alishatumia mbinu zake kuvuruga kitu kinachoitwa nini? Upendo. Na upendo unavurugagwa na matukio mabaya, kutendewa mabaya, kutukanwa, kusingiziwa, kuinukiwa na vitu vibaya. Vinavurugaga nini? Upendo. Na kwa sababu watu wengi hawajajua utendaji wa shetani anavyotenda kazi kuja kuvuruga kitu cha kimungu ndani ya mioyo yao, ama ndani ya roho zao, ambacho hicho Mungu wao, muumba wa mbingu na nchi, alichowaumbia. Maana kila mtu aliumbiwa kitu kinachoitwa upendo. Angalia, ukitaka kujua hivyo, angalia watoto wadogo tunaowazaa, watoto wadogo tulionao. Mtoto hata kama wewe ni mgeni, sio wa nyumbani kwao, ukikakuta unaona kana kuchekea, kana kufurahia. Si ni sawa? Si sawa? Mtoto mdogo unaweza ukapitiwa tu ama akakosea ukamfinya ama ukamwadhibu. Dakika 3-4 ukimbembeleza anasahau, anarudi kucheka, anarudi kufurahi, anarudi kukusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu unaona uumbaji wa Mungu ameachilia kitu kinachoitwa nini? Upendo. Upendo hautakabali, upendo hauhesabu mabaya, upendo huwa unasamehe. Ndio maana Yesu akasema mtu asipokuwa kama mtoto wachanga hawa hawezi akaongoka, hawezi akaokoka. Maana yake haongelei kuzaliwa mara ya pili, anaongelea juu ya kutatuliwa matatizo yake. Unanielewa? Na shina la msingi wa Mungu ni nini jamani? Upendo. Hata ukienda kwenye tunda la Mungu, tabia ya Mungu, kwenye Wagalatia 5 mstari wa 22 na kuendelea mpaka 23, mmoja hapo asema upendo. Tunda la Roho ni, anaanza na nini? Upendo. Ukienda kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 13, anaanza kwa kusema nini? Upendo. Nijapojua siri zote za Mungu, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hiyo wewe kama si kitu, kwa sababu umepoteza upendo, Mungu akitaka kukusaidia anashindwa kwa sababu umekuwa si kitu wewe. Nani anakufanya si kitu wewe? Tusome Wakorinto wa kwanza ili ujue ninachosema hapo. Sema amina kama tuko pamoja. Kama umekuja kwa Bwana sema amina. Maana dakika tulizonazo ni kwa ajili ya Mungu kuzungumza na wewe. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, ibada yako itakuwa na maana mahali popote ulikotoka. Anasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Nitasoma baadhi ya tu mistari, sawa? Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu nitasoma wa 4 mpaka wa 5. Anasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, imekuwa shaba iliayo na upatu uvumayo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Sasa kama si kitu wewe, Mungu anaweza akashuka, hata kama una magonjwa hawezi kukuponya, hata kama una matatizo hawezi kukutatulia, hata kama una mapigano hawezi kukupigania. Kwa nini? Umekuwa si kitu mbele yake, kwa sababu hauna nini? Upendo. Kwa sababu gani? Ukiwa na upendo utasamehe. Ukiwa na upendo hutakuwa na kiburi. Ukiwa na upendo utaachilia makosa ya watu wengine. Ukiwa na upendo hautahesabu mabaya. Maana mabaya huwa yanaachiliwagwa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Sema mabaya. Si unajua mabaya? Haujui mabaya? Mabaya yanakujaga wanadamu, lakini yanashindwa na nini? Mabaya yanashindwa na upendo wa Mungu ndani ya mtu. Unanielewa kitu nasema? Nisikilize. Ule mstari tumesoma mpaka wangapi? Si kitu mimi, si ndiye? Turuke tukusome mstari wangapi? Mstari wa 4 na wa 5. Sawa watu wa Mungu? Mstari wa 4 na wa 5 anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Watu wangapi wamejaa uchungu waliotendewa mabaya? Si wako wengi? Lakini ukiwa na upendo hauoni nini? Uchungu. Hauhesabu mabaya. Watu wangapi leo wanahesabu mabaya? Ukiwa sasa, nisikilize taratibu, sijaja kukuhukumu. Adui anatumiaga njia za kibibilia na Mungu naye anatumia njia za kibibilia kutembea na wewe.
Adui naye anatumia njia za kibiblia kukukamata wewe. Kinachokamatwa nini? Ni moyo wako, roho yako. Ukikamatwa moyo wako au roho yako, maisha yako yamekamatwa. Hata kama una maono makubwa, ukishakamatwa moyo wako, roho yako kwenye ulimwengu wa roho, maono yako yamekamatwa. Anasema hivi, upendo ukiwa nao hauhusudu, hauhesabu mabaya. Si unajua mabaya? Kwa hiyo watu wanaweza wakakunenea mabaya. Target ya adui anataka yashike hayo mabaya kwenye moyo, kwa sababu umetendewa nini? Mabaya, sio mema. Kwa mfano, mtu kakuibia na ukamgundua, hayo ni mema au mabaya? Alafu yule mtu ulipomfahamu, ikafika saa anaweza akakuomba msamaha au asikuombe msamaha. Lakini wewe unataka kutembea na Mungu, unachopaswa kufanyaje? Kumsamehe. Kumsamehe haimaanishi usichukue taratibu za kisheria zilizoko kwa ajili ya mali yako iliyoibiwa. Sio kama umeelewa kitu nasema. Maana unaweza ukafundishwa wrong. Mtu akiiba, Biblia inasema watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba. Akipatikana atalipa mara 7. Si ni sawa? Ninamaanisha hivi kiroho. Kimwili akikuibia vitu vyako, si utafuata taratibu kwa sababu umeibiwa? Utamshika, atawekwa ndani. Alafu atahojiwa kwa nini aliiba. Kama sheria itaona ana kesi ya kujibu, ataenda kujibu. Si ni sawa? Lakini wewe kama umepata mali zako ama hujazipata, maada umemjua mwizi, matokeo yake unachotakiwa kufanya ni nini? Unamsamehe, maana yake usimweke moyoni mwako. Hata kama unashughulika naye, ujue unashughulika na ile spirit iliyo ndani yake iliyosababisha kukuibia. Lakini wewe kama mwanadamu unamwangalia, huna neno naye, huna shida naye, huna uchungu naye. Nashughulika kwa sababu yeye amefanya sababu mimi nishughulike. Mtu akikuchukua hatua moja nenda nazo mbili. Ni sawa si sawa? Hauende nazo mbili kwa sababu wewe ulitaka, lakini yeye amekulazimisha. Unakwenda, Mungu atakutetea, lakini ndani yako unashughulika na ile roho ambayo inataka kukuharibu moyo. Mali yangu naweza nikaikamata na sheria ikanisaidia, watu wanaohusika wakanisaidia, ama nikarudishiwa ama nikashinda. Ninaposhinda mimi lengo langu nisingeshindana na wewe kama wewe usingeanza uovu ndani yangu. Wewe sasa narudisha vitu vyangu kwa utaratibu uliopo, lakini kwa kweli wewe siwezi nikukuweka moyoni, wewe siwezi nikaleta uchungu ndani yangu. Ninakuacha, ninakuangalia hivi kama mwanadamu, lakini nikipambana na ile roho ndani yako. Sema amina kama unanielewa. Biblia inaniambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo ataona nina upendo ndani yangu usiopinduliwa na kile alichokusudia kupindua upendo wangu. Watu wengi wameshindwa kutetewa na Mungu mahakamani, wameshindwa kutetewa na Mungu kwenye sheria walizonazo, kwa sababu ndani yao wamejaa nini? Uchungu, mabaya, wamejaa mateso. Na Mungu anaangalia asema, kama si fulani kuniloga mimi nisingekuwa hivi. Na mimi nakwambia siku nikifa nisimuone kwenye kaburi langu. Umesikiaga maneno hayo? Huyu mtu amejaa uchungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 anasema uchungu wote, sema uchungu wote, na hasira na ghadhabu na kila namna ya ubaya ziondoke kwenu. Hebu mpe Yesu makofi. Sikiliza kanisa la Mungu, ziondoke wapi? Kweli zinaondokaje kwako? Ziondoke moyoni mwako. Maana zisipoondoka chuki itaingia, uchungu utaingia, utakaa. Sababu zitakuwepo. Kama si fulani bwana, Kama si fulani. Unawaambia paka na watoto wako, mnaona fulani, hata ukikutana nao simsalimie. Unaachilia chachu kidogo, inachachusha, unaachilia na hiyo chachu. Shetani anasema ndio, kwa sababu watu hawaelewi vita vya kiroho vinavyofanya kazi. Ukishapokea uchungu, kutokusamehe, kutokuachilia, ni kweli tupu wewe ndio umefanyiwa mabaya. Ndio maana waliofanyiwa mabaya kama Yesu Kristo anaangikwa pale msalabani, anauawa, anachomwa mkuki, ni mabaya au ni mazuri? Ili Mungu aje amfufue awe pamoja naye, Emmanuel, Mungu pamoja na Adamu, arudi tena kuwa jina linalopita majina yote. Alipaswa kuachilia, na huwezi kuachilia kusamehe kama ndani yako huna upendo. Yesu aliachilia. Na wewe mahali popote ulipotoka umekuja kwenye ibada hii, samehe, achilia. Ni kwa faida yako. Watu wengi wameuliwagwa ndugu zao, watu wengi wametesewa watoto wao, wengine watoto wao wakazalishwa mbele ya macho yao, heshima ya wazazi kaondoka, mtoto akazalia nyumbani, heshima ikaondoka, mtoto anavuta bangi mbele ya wazazi, familia, jamii inaona, heshima ile inaondoka, unaingiwa na uchungu. Nasema ningejua, ukikutana nao nasema ningejua nisingekuzaa, wakati nilipokuzaa ningekunyongea huko kwa ufe. Anamlaani, unaendelea kuongeza laana juu ya laana. Alafu unakwenda kanisani na sadaka, unasema Mungu naomba mpigania mtoto wangu. Mungu anaambia wewe mwenyewe umejaa uchungu, unamsaidia shetani kumlaani mtoto. Sitaweza kupita maana mlango wangu haupo hapo. Ili utokezee, labda Mungu atainua mtumishi wake asema tubuni maana mmefanya makosa. Unaanza kusema nimefanya nini? Yeye mwenyewe ameniibia, wao wenyewe wamenikalia kikao, wao wenyewe wamenipeleka magerezani, wao wenyewe wamenipeleka mahakamani, wao wenyewe wamenihukumu kinyume. Mungu si anajua? Mungu anajua. Mungu anasema na mimi najua. Mtu akiwa na sababu na mtu mwingine, kama Kristo alivyokusamehe, na ninyi vivyo hivyo wasameheni watu. Lakini wewe hutaki kusamehe. Lakini kila siku naenda kwa watumishi wa Mungu, kila siku naenda kanisani, wanasema Baba, naomba niombe, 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 niombe. Unaombe, unalia, niombe. Kumbe uchungu nakaa. Na Mungu anasemaje? Uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano yaondoke kwenu. Yakiondoka kwenu, mimi Mungu nakujaga na upendo. Na Mungu anapokuja kukuponya, sema amina kama unanielewa. Mungu hajaji kwa sababu umeumizwa sana. Mungu anakuja kwa sababu pamoja na kuumizwa anaona upendo wa kumtaka yeye. Wewe kuna watu wana vipawa vya unabii, vya ufahamu wa rohoni, maarifa, karama na vipawa, lakini wao waangalie maisha yao, hawasogei. Wanatumiwa na Mungu kama yule mtu aliyotumiwa na Mungu mpaka akafa, akamwachia mke wake madeni na watu wanakuja kuuza watoto wao. Yeye alikuwa amemtumikia Mungu mpaka akafa. Alikuwa na vipawa na huduma mpaka akafa. Mke wake akainuka akaenda kwa nabii Elisha. Ndipo nabii akamwambia, ulikuwa unasemaje? Akasema mimi watoto wangu wanaenda kuuzwa na wale wanaonidai. Elisha hajasema tutaomba, tutawasambaratisha, tutawapiga upofu hawatakufuata. Hayo ni maombi feki. Kama unadaiwa, lipa deni za watu. Watu wamefundishwa mafundisho ya kuzimu na sio ya Biblia. Neno la Mungu ni hai, lina uzima. Kama unadaiwa, afadhali ukawe kama yule mtu ambaye alienda, alikuwa na wiwa talanta ngapi? 50. Alafu bwana wake anataka kumpeleka kwa watesaji. Alafu akapiga magoti akamwambia, Baba, sio kwamba unifutie deni, lakini nipe muda. Nisamehe tu, nipe muda. Mungu anaweza kunifungulia mlango hapa, nisaidie. Mtu anayedaiwa kama amefika hapa, Mungu saa nyingine anasema Mungu yuko wapi? Sikiliza, Mungu yuko kwenye neno lake. Mungu yuko kwenye taratibu zake. Hata kama amedaiwa, Mungu anasema mimi nataka nione mpaka shingo yako inataka kuangamia, wewe unafanya nini? Alafu Mungu anaona mtu ambaye wa namna hii anajitosa, Anasema potelea mbali litakalokuwa na liwe. Nilizaliwa siku moja, aibu tanipata. Maadamu Mungu yupo basi atanitetea. Anaondoka mwanaume au mwanamke. Kama ni mwanamke amejifunga kanga asubuhi, anaenda kwa mdai wake ambaye anamtishia kumpeleka mahakamani, ama amempeleka mahakamani. Anampeleka, anakwenda nyumbani kwake. Akimwona anagonga mlango, anasema wewe unatafuta nani huyo fulani? Anasema mwambie aondoke, simtaki. Lakini bado ataendelea kugonga mlango. Unakumbuka mfano wa Yesu Kristo kwenye Mathayo? Yule mama ambaye alikuwa anamwendea kadhi, yule kadhi alikuwa dhalimu. Maana yake anawatendea watu mabaya. Ana kazi yake kudhalilisha watu, anaumiza watu. Unaweza ukawa unaumizwa kazini, unaweza kuumizwa kwenye huduma yako, unaweza kuumizwa mahali popote. Sikiliza, yule mama alifanyaje? Yule mama hakuwa na uchungu, otherwise asingekwenda kwa dhalimu, kwa yule kadhi dhalimu. Yule mama alikuwa amejaa upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya, wana wa Mungu. Watu wanauongeleaga upendo lakini hawana upendo ndani yao. Wana visasi. Wana visasi. Wanaenda makanisani na wanaweza wakaimba, wanaweza wakatoa sadaka, wanaweza wakawa ni watu wazuri na hekima zao, lakini wana visasi, hawana upendo. Wana masengenyo, ndio walioachiwa na adui. Yule mwanamke hakuogopa. Hata kama unadaiwa na watu wanakutishia. Nani huyo kwenye geti yangu asubuhi? Fulani, mama fulani. Mwambie aondoke, anafanya nini? Anaondoka. Jioni huyu hapa. Nani huyo? Yule mwanamke. Anataka nini? Wewe kadhi ndio na nina shida. Wewe ndio unaweza kuniamulia. Nina deni kwako. Na ni kweli na deni, nitafungwa. Sasa unafanyaje? Wengine wanasema wacha nifungwe tu kuliko kwenda kumpigia mtu magoti. Yeye sio Mungu. Kwani yeye ni Mungu? Yeye si Mungu. Mungu anasema wewe mwenyewe umejaa jaziba. Hutaki kunyenyekea. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Unaweza ukanyenyekea watu wakafikiri wewe ni mjinga. Sio mjinga. Jambo la kwanza, unanyenyekea kwa Mungu wako kwa maombi ya sirini. Unapokaa na Mungu, sikiliza, waulize watu wote waliopita mapito magumu, ambao wakitoa wakilia wanagugumiaga ndani, yakitoka machozi yanatoka kama gololi, ni ya moto, maana mtu anateketezwa wa ndani ya roho yake. Unaanza na mtu wa ndani na Mungu siku kucha. Watu wamelala wengine na mablanketi zao. Wewe huwezi kulala ukiwa na shida. Wewe huwezi kulala kama mambo yamefika hapa. Wewe huwezi kulala kama mwili wako unashambuliwa na mauti. Huwezi kulala. Utakesha usiku kucha, utaomba maombi yote yanaisha. Bado unaona usiku wa kukuchi. Wenzako ambao hawana shida wanalala kitu kidogo, wanageuka sema, mama fulani, baba fulani, bwana mdogo, wewe kumekucha mara hii. Maana wana amani, mabaya hawana. Lakini mwenzangu na weye paka jogoo hajasema go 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 go. Kwa hiyo nakaa mbele za Mungu, kwa Mungu ambaye amekuumba, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Ngoja niwaambie wanadamu, kwa sababu ndilo jina lilopewa wanadamu kuokolewa nalo, sio jina lingine. Mtu asikudanganye, ndilo jina pekee walilopewa wanadamu kuokolewa nalo. Na hilo jina limepasishwa kwenye ulimwengu wa Mungu mbinguni na duniani, na vitu vyote vitapiga magoti mbele yake. Hata kama ulipendi, hata kama ulitaki, ndivyo ilivyo. Wewe ukienda kwa hakimu ama jaji akikuhukumu nendo maisha, hata kama utaki, utakwenda kifungo cha maisha. Huwezi kusema badilisha huyo jaji. Umehukumiwa na jaji. Hata kama hawamtaki Yesu, watu ndio msaada wao, ndio atakaye wahukumu. Haleluya. Kwa hiyo wewe kaa na yeye usiku kucha.
Wacha kukaa na wambea, wacha kukaa na watu ambao wanakupeleka kwenye ushirikina. Kaa na Mungu siku kucha. Unaweza kusema Sumbe, mimi sijui kuomba. Wewe omba lugha yako, mwite Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Unapofanya hivyo asubuhi na mapema, ondoka. Kabla haijaja heshima kuna kudhalilishwa. Wewe unayependaga heshima, kabla haijaja heshima inakujaga kudhalilishwa. Na Mungu anakaga kama hayupo, lakini anakuangalia. Kwa hiyo nenda kwa yule kadhi, nenda kwa yule mtu anayekudai. Wacha kuomba maombi ya kumfunga, hutaweza. Mungu ni mwenye haki. Wacha kumwombea mauti. Mungu ni mwenye haki, hafi. Hata kama wanakuloga usiku na mchana, unasema hao wachawi wafe, kwa jina la Yesu mfe. Mungu anasema fanya utaratibu, mimi nitapambana na hizo roho, sio hao watu. Wewe kama unataka kisasi, kisasi ni juu yangu. Usinifundishe kuhukumu. Wewe kaa kama unavyotakiwa. Sema amina kama unanielewa. Kukicha asubuhi saa 10, kama Musa alivyokuwa anaendaga kwa Farao asubuhi na mapema. Kama Yesu asubuhi na mapema anapanda mlimani, na wewe asubuhi na mapema kabla hujanawa macho, pangusa tu macho yako, maana wenye shida huwa hawajipambi. Utaona manywele yametimuka namna, wala hajui kama zimetimuka. Shida haina adabu. Ukishakaa mambo yamekaa sawa sawa, unaona unakuwa softi, unatafuta na nguo ya kuvaa. Ukiwa na shida hutajua hata nguo umevaa ipi. Kumbe umevaa ndani ndio imekuwa nje, nje imekuwa ndani. Una shida. Mwenye shida hachaguagi hata maneno mazuri ya kuongea, maana ana shida. Kwa hiyo wewe nenda asubuhi kwa yule kadhi, yule mdhalilishaji wako, yule ambaye anadai, unakwenda. Atakufukuza siku ya kwanza, atakufukuza siku ya pili, siku ya tatu asema kama yule aliyosema yule dhalimu, kadhi dhalimu, asema hata kama mimi ni dhalimu na ninaonea watu, lakini kwa ajili ya mwanamke huyu anayenifuata asiyeacha, nitampa haki yake, kisha asinifuate tena. Maanake na wewe nataka nikwambie, jinyenyekeshe, wafuate wanaokudai na kuambia watakusema mtaa mpaka watano, lakini usiache. Na ukienda usiwe na maneno mengi, mwambie naomba unisamehe, nipe muda tu, yamkini Mungu anaweza akanibariki. Utabarikiwa wapi bwana? Nimekudai muda mrefu, tafadhali nenda gerezani. Baba, mimi sikatai, lakini nitaenda tu, lakini uelewe moyo wangu. Baba nisamehe, nipe muda. Mwisho wa siku atakaa, atakuja kusema Mungu wako ndio ataenda kumgusa. Atasema mwanangu, mimi nilikuwa siangalii yule kadhi dhalimu, mimi naangalia kamoyo kako. Moyo wako hauna hila, moyo wako hauna hasira, moyo wako najua umekosea, moyo wako najua una madeni, moyo wako najua umepigwa, lakini kwa sababu umesamehe na unajitisha chini ya maadui zako, Mungu anambia sasa leo mimi nitakutangulia. Unaona asubuhi asubuhi Mungu amekutangulia. Ukikutana na yule mtu akamwambia Bwana sikiliza, mimi naomba Bwana haya mambo yaishe, mimi nakusamehe kabisa, endelea na shughuli zako. Nimekusamehe, nenda, wewe nenda tu. Baba asante. Asante, nenda. Asante. Unarudi unasema Yesu kaa mbinguni usije duniani, watakuletea umbea. Sema amina. Ukipoteza upendo utaomba maombi ya kisasi. Ukipoteza upendo utaomba maombi ya malipizi. Maana upendo wa Mungu unakutanishwa na maadui. Ili Mungu atembee na wewe, atakukutanisha na maadui ambao wataleta uchungu. Mungu anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano na mabaya yaondoke ndani yenu. Kwa hiyo maana yanatafuta nafasi. Lakini atapokuja ambia unaleta uchungu. Mimi sio wa aina hiyo. Namba 2, ukipokea uchungu, ukipokea kutokusamehe, ukipokea matatizo mengi na hasira, ndipo mwanzo wa ulimwengu wako wa roho kuharibiwa.
Na ulimwengu wako wa roho kishaharibiwa, kifuatacho ndicho kitakuja kwako. Moja, mikosi, faraka, magonjwa. Kuzimu inaanza kukimbizana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, kuleta hayo magonjwa, kuleta faraka. Ukitaka kujigusa, anaambia hata Mungu anajua alivyonionea. Hata Mungu anajua siwezi kuwasamehe. Hata Mungu anajua si walinifanyia hivi fulani. Jamani, si mlikuwepo? Na sisi tuna maisha. Tawasameheje? Wangekuja kuomba wao msamaha. Mungu anasema mimi siendagi hivyo. Wanaokosewaga ndio wanaosamehe. Utaona watesi wako nao waombea mabaya kila siku wanastawi. Wewe ambao unaonewa kila siku unashuka. Sasa inakuwaje Mungu? Hujasoma Biblia yako. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwingine, kama Kristo alivyotusamehe, na ninyi wasamehe maadui zenu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 na wa 21. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Ni nani? Soma nyuma yangu. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tuliyopewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Sasa nimekuambia anaweza akawa na spirit la kuua ndani. Wewe pambana na ile roho ndani yake, usipambane na yeye mwanadamu. Wapendeni watu wanaowaudhi, ndipo heshima yenu itainuliwa haraka na Mungu. Wapendeni watu ambao wanawaumiza, ndipo Mungu atawaponya kwa haraka. Kwa sababu gani? Unapokuwa na uchungu, unapokuwa na hasira, ndio saa hiyo hiyo. Ndio maana upande mwingine nafikiri ni Waefeso anasema msiwe na hasira mpaka jua likatua. Ni sawa sawa, mkabaki na hasira yenu. Maana yake hivi, usichukue masaa mengi ukikosewa ukabaki na huo uchungu. Saa hiyo ulimwengu wa roho wa kuzimu unapanda mapando haraka haraka. Wengine watanena faraka, sema kuanzia sasa mtu huyu awe faraka. Unafarakanishwa na baraka zako, unafarakanishwa na watoto wako, unafarakanishwa na kazi yako, unafarakanishwa na ofisi yako. Wanakuja kupanda vitu haraka haraka kwenye ulimwengu wa roho. Wanatumia mlango gani? Si umekuwa na uchungu, si umekuwa na hasira. Wanapanda haraka haraka magonjwa. Hata kama umekaa tu naambia hii ni dalili ya corona, ni kweli eh? Ni kama kweli unaona kifua kinabana, Unapumua kwa shida, unatoa makamasi kama njiwa wa asubuhi, chui. Unasema kweli koo linakauka hapa, anasema ni kama kweli ni dalili. Anasema hii ni dalili zenyewe hizi. Unaenda hospitali wanakutundikia mipira, kwani oh, corona. Jamani, Yesu nisaidie. Yesu anasema sikusaidie, utakufa nayo. Kwa nini? Una uchungu, umefungua milango ya uchungu, husamei watu. Wengine wamewapisha. Jumapili nilikuwa hapa, kuna mtu alikuja hapa. Mungu anasema huyu siwezi kumponya hata kama unamuona kibinadamu amelala na godoro. Ana uchungu maana amewajua maadui zake. Anasema fulani, tulikuwa mahali fulani, wakanipa chakula nikala. Tangu siku ya tumbo yangu imeleta shida. Wakaja na wapambe, kumbe ni maagenti. Unajua adui yako? Tukwambie nini? Tukikwambia na wewe unaenda kusemaga. Sisemi. Uhakika sisemi. Adui yako ni fulani, kumbe ni maagenti wenzake. Unapaka na waambie hivi, sababu naendelea kuumwa, naamini Mungu ataniponya. Na hata asiponiponya, fulani nisimuone kwenye kaburi langu. Hata nikifa. Akajiapisha. Wakati naomba hapa, Mungu anaambia hata kama unamuona kibinadamu, bana namuonea huruma, alikuwa namuonea huruma, namwambia Mungu utamponya kwa njia gani? Unataka useme nini juu yake? Anambia hata kama unamuonea huruma, sitamponya. Mungu ana njia yake kwenye moyo wako ili auponye mwili wako. Sasa watu wengi wanaendaga wanaonewa huruma na watumishi, wanawawekea mikono. Matokeo yake watumishi nao wanapigwa na mikosi, maana hawaendi kwa uongozi wa Mungu aliyowaweka. Wanaenda kwa huruma za watu ili wapendwe.
Wakaharibika. Wakiharibika, hicho kitu kikiharibika nao ndani yao, basi huna thamani. Nani atakufuata tena? Watu wanamfuata Mungu, hawakufuati wewe. Wanamuona Mungu sio kwa sababu wanakuona wewe. Wanamtaka huyo Mungu anayejifunua, sio wewe. Wewe unapewa heshima kwa sababu umemtunza huyo Mungu. Ukimharibu huyo Mungu, wanaondoka kwenda kwingine. Wewe kama unafikiri nakutania, angalia ndege wanaitwa kwelea kwelea, wanaokulaga mazao ya watu. Ukiwafukuza hapa kwenye shamba la ngano hili, wanaruka kwingine, wanaenda shamba lingine. Wanafukuzwa huko, wanaenda kwenye shamba la mtama. Wakifukuzwa huko, wanaenda huko mpaka jioni wameshiba. Asikiaye na afahamu. Ukimpata Mungu ni kumtunza. Ukimpata Mungu ni kumnyenyekea. Sema amina. Haleluya Bwana. Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Kwa hiyo maadui akipata nafasi kuzimu, sawasawa na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 8. Anasema, kisha nikaona farasi wa kijivu kijivu, na yeye ampandaye huyo farasi jina lake anaitwa Mauti, na kuzimu vikafuatana naye. Unapokoseshwa na adui, ukawa na uchungu, ukawa na hali ya kutokusamehe, katika ulimwengu wa roho wanajua kuna njia imefunguka kwenye moyo wa mtu fulani. Wanakuja roho ya mauti na kuja kunena kwenye anga lako, roho ya faraka na kuja kunena kwenye anga lako, roho ya maskini na kuja kunena, roho ya magonjwa na kuja kunena. Baada ya muda, kwa sababu hukutambua wakati, unaona matatizo yanaanza kuingia, shida zinaanza kuingia, inakuwa mbaya kuliko jana, inakuwa mbaya kuliko juzi. Kwa nini? Wewe umefungua mlango mwenyewe. Alafu unasema Mungu siku hizi haponyi ni. Kumbe wewe umefunga mlango mwenyewe, umefungua mlango mwenyewe. Kuna mtu mmoja yuko hapa, siwezi kumtaja jina lake, alipata mashambulizi. Maadui alikusudia kumwangamiza. Sasa akashambuliwa. Wakati naomba akanishirikisha, nikaomba, nikamweleza. Nikamwambia kataa roho ya magonjwa, maana naona kwenye ulimwengu wa roho wanakutupia roho ya magonjwa. Tukakataa pamoja na mimi, nikamwombea kwa simu. Baada ya muda shetani akajitutumua, sijui akaleta nini, akapelekwa hospitali. Wakasema ana matatizo fulani. Sijakaa sawa, wanamweka ICU. Nikamwambia wewe hata ukiwekwa ICU, haijali ni ICU, ni wewe nisikilize, kataa kitu fulani. Akakataa. Baba, ningetamani uje unione, lakini kwa ICU nazuiwa. Nikamwambia huko Mungu yupo. Mungu kama alikaa kwenye kisiwa cha Patmo kwenye mamba, wanangojea mamba watamla. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, matokeo yake kumbe akakaa na mamba. Mungu yuko kila eneo. Nikamwambia kama walitegea mtumishi wa Mungu Danieli aliwe na simba, matokeo walipomtupia wakakuta Yesu amekaa, ndio mfugaji mzuri wa simba, akakaa naye akampa sheria zake. Nataka nikwambie, nikamwambia hata ijalishi uko ICU usiogope, usiruhusu roho ya hofu, maana ukiruhusu hofu, hofu inaondoaga imani, inaondoa upendo, ikiondoa mauti inaingia ndani. Kaambia usikubali kabisa. Akaniambia nimekusikiliza, nikamwambia asante. Baada ya muda wakageuza wakasema ana corona. Nikamwambia amefika hivyo tena, wamemtenga chumba kingine, anasema ana corona, hatakiwa hata mtu mwingine. Nikamwambia mimi nimeshasoma hiyo ramani, hakuna corona. Nikamwambia hata juzi tumeomba hakuna corona, my friend. Unasema Sumbe una hakika gani? Mimi na hakika kwenye ulimwengu wa roho, corona ni roho ya kuzimu inayekuja kutoa sadaka kuwa wanadamu, lakini inaingia kama magonjwa. Hiyo ni roho. Nikamwambia mimi sikatai binadamu corona, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu amenitangazia, ameatamia taifa hili. Hata kama wanatengeneza mbinu zao kwenye taifa anga la juu, Mungu yuko ametawala. Kwa hiyo kama ametawala, Biblia inasema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Hata kama iko, mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Huwezi kumpinga mtu ambaye hujamtambua. Huwezi kupambana na nyoka kama hujajua yuko mahali fulani. Nikamwambia sikiliza, kanusha hakuna corona. Yuko huko na hakuna mtu anaenda muona. Amebaki na ndugu yake moja. Ana corona. Mama Thabiti akamwambia sawa. Hata kama amesema kataa, hakuna corona. Anasema sawa, sawa mtumishi wa Mungu, hakuna corona. Nakwambia hivi, Wakaona kama anaondoka. Nikamwambia haondoki mtu hapo. Wao wanataka wasaini lisiwepo neno. Mimi nikatoa neno. Sema amina kama unanielewa. Haijalishi Mungu akishasema kupitia kinywa cha mtu, haijalishi mpaka hilo neno lipanguliwe, sio leo. Neno litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure. Litatimiza mapenzi yake, lile ambalo amelituma. Mimi nakwambia hivi, ukaomba, sijui wakasema na hiki, wakasema na hivi, anazidiwa. Nikamwambia hakuna kuzidiwa. Nasema Sumbe na nini? Nina hichi. Mungu ananithibitisha mtu huyu tatizo ni nini. Daktari anaweza akagundua kitu kingine. Sawa, ni taaluma yake, ni haki yake kabisa. Lakini na mimi haki yangu kama mkuu wa ulimwengu wa roho ambao Mungu amenipa neema. Mungu anawafanya watumishi wake kuwa wakuu kwenye ulimwengu wa roho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi sikujiinua tu na mimi siwezi kusema kitu kama Mungu hajasema. Nitasema nini? Niliomba kwanza. Nilikaa mbele za Mungu kwanza, akanijulisha taarifa ya huyu mtu. Niliporudi kwenye mwili inatokea, naambia hiyo haipo. Iko hivi, naambia hiyo hakuna. Iko hivi, hiyo hakuna. Na mimi nakwambia wanasema utakufa, nawaambia haufi. Unatembea na mauti, mauti itaondoka. Unatembea na roho ya faraka, faraka itaondoka. Achilia upendo wa Mungu ndani yako. Sema amina. Nikamtangazia hivyo. Asema baba nashukuru. Jana tuko na mke wangu tumetoka mahali kuangalia kitu fulani. Tunafika mahali hapo tunaweka mafuta sheli na mama tuko wawili. Nikapigiwa simu. Mke wake anapiga simu. Nini? Anasema baba njoo tumshukuru Mungu. Nini? Baba ametolewa sasa hivi tuko naye nyumbani anafurahi anaruka ruka. Sema amina. Jesus. Sijui kama unanielewa. Hallelujah. Analia kwa furaha. Niambia lazima furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu. Sema Bwana amina. Sikiliza. Ukiwa na neno kutoka kwa Mungu, Mungu anapitaga katikati ya matatizo. Mungu anasema nini katikati ya shida yako? Na wewe unaamini, alafu jumlisha na upendo. Oh, utamuona Bwana. Hallelujah. Namba 1, naomba ukasamehe kila mtu aliyewahi kukuumiza. Kila mtu aliyewahi kukuumiza kwa namna moja au nyingine, ukasamehe. Namba 2, baada ya kusamehe, mwambie Mungu, naomba upendo wako uje ndani yangu. Maana upendo ukija, Mungu ataanza kukuponya sasa hivi. Anza kusamehe. Dunia hii ina vitu vingi. Anza kusamehe. Na wengine wameumizwa na watu wa karibu na ndugu wa karibu. Mtaje, mwambie ndugu yangu fulani na kusamehe. Mungu namsamehe fulani. Namsamehe fulani. Kama umewahi kuumiza hata mtu mwingine, mwambie Mungu, mimi niliwahi kuumiza mtu fulani, nisamehe. Siwezi nikajidanganya mwenyewe, namsamehe na mimi unisamehe. Fanya jambo hilo la kiroho kwa dakika chache. Na baada ya kufanya hivyo, usifanye kama mtu anafanya liturujia. Mungu yuko hapa, anaangalia roho yako. Na ukishamaliza kufanya hivyo, mwambie Mungu kwa unyenyekevu, nirudishie upendo wako, maana wewe ni Mungu upendo. Nirejeshe upendo wako. Rejeshe upendo wako. Watu wengine waliumizwa, biashara zao zikaharibika, na hajui amekosea wapi. Kumbe uliumizwa na watu wengine na wao kaumia, biashara yako ikaharibika. Kama ni mlango. Samehe. Samehe kama uliumiza watu. Samehe kama uliotamkia watu maneno magumu bila kujijua. Samehe. Waachilie moyoni mwako waliokuumiza. Waachilie ili Mungu yeye asimame upande wako. Hata ukiona Mungu anaanza kuwashughulikia, wewe useme ndio, wacha watakoma. Wewe waambie Mungu, wewe Baba, wewe unajua mioyo ya watu, wewe wasaidie. Wasaidie warudi kwenye njia yako. Baba, ibada hii ni ya kwako.
Mtazame kila mmoja wapo, tazame kila anayeungama mbele zako. Na waombea rehema wale wote waliokosea Bwana, na waombea rehema kanisa lako, wa kike na wa kiume, wadogo kwa wakubwa. Naomba rehema Mungu, nawatamkia mema, nawatamkia amani, wawe salama Bwana. Wasamehe kila wakati Bwana ambao hawakujijua kwamba wamefanya makosa. Wasamehe Bwana. Rudisha upendo wako ndani yao. Wewe ni Mungu upendo. Warudisha ndani yao ili unapowaponya, unapowafungulia njia na kuwatatulia matatizo yao, wakutukuze wewe kwa upendo ulio ndani yao. Na wengine wana uchungu kwa ajili ya maisha Bwana, warehemu Mungu wa Ibrahimu, wasamehe Bwana. Wengine wamesalitiwa na wale waliowategemea, wakawanena pia vibaya, wasamehe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, nimeachilia moyoni mwangu maadui zangu wote, na wasamehe ninaowajua na nisiowajua, na wale ambao mimi niliwaumiza kwa kujua au kutokujua, ninawasamehe Bwana, na mimi unisamehe Bwana. Naziungama dhambi zangu mbele za uso wako Mungu, naomba unisamehe na ulifute jina langu lililokamatiwa na maadui, maadui wa msalaba, wakashika jina langu wakalipeleka makaburini, wakalipeleka kuzimu, wakaninenea mikosi, wakaninenea mauti. Baba, natubu kwako, naomba unisamehe na uliandike jina langu kitabu cha uzima, na Bwana unimiliki wewe. Kutoka sasa nisimilikiwe na maadui, na kutoka leo na kupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Kuna watu ambao walishikwa majina yao na maadui baada ya kukoseshwa kama nilivyosema. Maana walipokoseshwa, maadui walikuja haraka kwenye ulimwengu wa anga lako na kwenye moyo wako, wakanena kifo, wakanena faraka, wakanena mikosi, wakawashusha chini, ukawa chini ya maadui. Ndiyo, wakaachilia hofu kwenye moyo wako, ukawa mtu mgonjwa, ukawa mtu mgonjwa, na magonjwa yakawa yanatamkwa kila wakati na zile roho zilizokaa kwenye anga lako. Ukawa mtu wa mabaya tu, mtu usiokubalika, mtu ambaye kila wakati unanenewa mabaya. Oh, mlango ule ukapata nafasi, na sasa umeelewa. Mungu ananiambia anataka kuingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulionenewa kifo, roho ya kifo, roho ya mauti, nasema na roho ya mauti uliyechukua jina la huyo mtu ukalipeleka makaburini, ukasema mtu huyu hataishi, hataishi. Natamka sasa, mtu huyu ataishi, mtu huyu hatakufa, mtu huyu atang'aa, mtu huyu hatauawa na maadui. Mitego ya maadui, mitego ya maadui iliyonasa nafsi yako, kwa jina la Yesu nakataa mauti, nakataa mauti iliyotamkwa kwako, mauti za kichawi, mauti za kichawi, mauti za kichawi, shika huyo, mauti za kafara, mauti za kafara, wachawi walionena magonjwa juu yako, walionena magonjwa juu ya maisha yako, Walionena mateso kwenye ofisi yako, wachawi, roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya kichawi, achilia watu hawa, achilia angalao, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu akukemee, akukemea kwa jina la Yesu. Faraka ondoka ndani ya watu hawa. Roho ya faraka, roho ya faraka, mikosi ya kila aina na ng'oro ya mikosi. Kuna watu waliokushusha chini. Bwana ananiambia nikuite kama alivyoitwa Lazaro. Lazaro aliuawa. Leo watu wanauawa kiroho. Leo watu wanauawa huduma zao. Leo watu wanauawa miili yao. Leo watu wanauawa mimba zao. Leo watu wanauawa familia zao. Lazaro aliuawa, akakaa kwenye moyo wa nchi siku 4. Watu, Mungu ananiambia Agano Jipya, watu wameuawa wengi kiroho, wameuawa wengi huduma zao, wameuawa wengi karama na vipawa vyao, wameuawa wengi maendeleo yao. Bwana ananiambia kuna watu ambao baada ya kuuawa, manake huyo mtu amekuweza. Kwa hiyo nafsi za watu zimewekwa makaburini, nafsi za watu zimewekwa makaburini. Naona na biashara za watu zilizonenewa zikategewa makaburini. Ninaona ndoa nyingi zimeshushwa chini kaburini, zikamilikiwa na majini. Bwana ananiambia waite watu hawa kama nilivyomuita Lazaro. Nilisema tu Lazaro toka nje. Wakati nakwambia toka nje, utasema jina lako, jina lako. Nasema na jina lako, jina lako, mahali walikolifukia, walikokuwa, naita utoke nje, utoke huko, utolewe kwa jina la Yesu, utolewe kwenye hiyo mizimu, utolewe hiyo kafara, utolewe kwenye huo uganga, roho ya uganga, roho ya uganga iliyoua biashara yako, roho ya uganga inayoleta mikosi, na kutoa huko kwa jina la Yesu. Na hayo majini saba, majini saba yaliyoko raundi, yaliyokuzunguka, majini saba, majini saba yanaonena kafara juu yako. Wewe ulionenewa mauti, wewe ulionenewa mauti, mauti ya magonjwa. Naona majini saba ambayo amesema mzingireni asitoke. Nasema Bwana Yesu anakutoa, Bwana Yesu anakutoa. Yamekaa kwenye kiuno chako, huwezi kutembea, yameshika na miguu yako. Bwana anaambia nikutoe, unatolewa kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, hilo tumbo linatakaswa, huo utasa unaondoka. Roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa. Achilia hao watoto, hao watoto achilia kwenye huo uzao, achilia huo uzao, achilia huo uzao, achilia hizo mimba, achilia hao watoto. Majini saba yaliyokamata ufahamu wako, majini saba yaliyotoka kwa waganga yakawakilisha kuzimu, wakasema huyu hatatoka na familia yake itaangamia na familia yao hawatakuwa kitu, na wewe umebaki umesimamishwa kazi. Wewe uliosimamishwa kazi, wewe uliosimamishwa kazi, nasema na wewe kwa jina la Yesu, hayo majini uliotegeshewa kwenye kazi yako, Mungu anapigana vita. Naona moto unashuka kwenye hiyo anga, kwenye hilo anga la kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo, vita vinapiganwa. Mimi ndiye Bwana nipiganayo upande wenu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wako hapa, lakini Mungu anawapigania vita vyao, vita vyao. Bwana anapigana vita, Bwana anapigana vita, Bwana anapigana vita. Walikuzika chini, uzao wako kakatika, uzao wako kakatika. Umekuwa mtu wa mateso, unahangaika na uzao. Bwana anakufungua, mlango wako unafunguka. Majini saba, majini saba, majini saba yaliyokaa kwenye macho yako, yamekalia macho yako, macho yako yasione, macho yako yasifunguke. Bwana anakemea hiyo roho ya majini kwa jina la Yesu. Kiuno chako kinafunguka, tumbo lako linafunguka, miguu yako inafunguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus, Jesus.
Kuna watu walipiga hatua ya maendeleo na wakawa wanaona wanakokwenda na wakawa wanamfurahia Mungu moyoni, wakaona matumaini mbele. Baada ya muda unaona kishindo cha vita. Ninaona mguu wako unavutwa, naona mguu wa mtu uliovutwa. Nasema kwa jina la Yesu, achilia watu hawa miguu yao. Nguvu za majini, majini ya baharini, majini yanayoshindana wao kwenye kazi ya mikono yako, majini kwenye huduma yako, achilia hawa mguu, achilia utayari, achilia huo tayari, achilia huo tayari, in the mighty name of Jesus. Jesus. Naona miguu ya watu inafunguliwa. Umeshashikwa kama vile ng'ombe ameshikwa. Mungu anaambia kemea hiyo roho, iachilie hiyo miguu, maana yake iachilie utayari wa baraka za watu. In the mighty name of Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shetani hana cha kwake kwa sababu watu hawana uchungu tena. Watu wamesamehe kutoka moyoni. Shetani hana kitu kwake. Biblia inanifundisha, inasema kitabu cha Yohana, inasema Mungu anasema hivi, tazama mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu, lakini hana kitu kwangu. Sikiliza, Mungu amelitakasa kanisa, amekufundisha, umeelewa, umekataa hiyo uchungu, umekataa hali ya mabaya, unajua umelitakaswa na bado umetakaswa, upendo wa Mungu umekuja juu yako, na kwa kuwa umekuja juu yako upendo wa Mungu, Mungu anaambia nimeshuka. Adui hana cha kwake tena, shetani hana cha kwake tena, kwa jina la Yesu. Naona majini saba yakiyeyuka na yanapiga kelele ya uchungu, maana yaliona yanastahili kumiliki mtu huyu. Hautamilikiwa tena, na mwili wako unafunguka, mateso ya vidonda yanaondoka, vidonda vya tumbo vinafunguliwa. In the mighty name of Jesus Christ. Mateso yanaondoka, mitego iliyotegewa kwenye miguu inaondoka. In the mighty name of Jesus. Sante Bwana. Kila nguvu iliyopambana na wewe inaondoka. Kila mlango uliopambana na wewe unaondolewa halali. Bwana anaambia napita na mtu mmoja moja. Napita na mtu mmoja moja. Wale waliogubikwa na huzuni muda mrefu, Mungu anapita. Wale waliogubikwa na matukio ya muda mrefu, Mungu anapita. Wale walioonewa na maadui muda mrefu, Mungu anapita. Anakukomboa, anakutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Na utaona moyo wako unakuwa na amani nyingi, moyo wako unajaa furaha. Karama sanda mashika karama loria masaya. Naomba keti, naomba keti. Kama unaweza kuketi, keti. Kuna mtu anaponywa kiuno chake. Kuna mtu amekuwa na shida ya kiuno muda mrefu. Kuna mtu ukikaa hapo kwenye kiti, naona mtu anaponywa kiuno chako. Ninaona shida ya kiuno. Naona ukapo ulipokaa kiuno chako kinaponywa. Naona nguvu ya Mungu inaponya kiuno chako. Jesus. Unakuwaga na kitu cha kizito kwenye kiuno chako. Uzito. Naona Mungu anakuponya hapo ulipo. Jesus. Bwana, asante kwa kuhudumia watu wako na hao wote Bwana. Achilia nguvu yako juu yao na kutakasa na kukuweka huru katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Kama wewe umetokea Arusha hii na maeneo yake, umetokea Arusha hii na maeneo yake na una shida, simama kwa miguu yako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, naomba ili wawe mashahidi wa uzima ambao unaupitisha sasa kwao ndani ya miili yao, na kutatua mateso na matatizo yaliyowasonga katika maisha yao. Yafanye hayo yote Bwana kwa ujumla wake, kwa kupita kama Mungu, ili wewe upate utukufu kwa kuwagusa watu wako. Katika jina la Yesu, kila nguvu yoyote ya uonevu iliyosimama kushindana na wewe katika maisha yako, kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, kutoka sasa hivi kwa jina la Yesu na kukemea.
Kemea mauti, na kukemea nguvu za giza, kukemea roho ya mateso. Shetani, achilia vitu vya watu hawa, umevificha muda mrefu. Bwana ananiambia atafungua hazina za gizani mahali pasiri zilikofichwa, na kukemea roho ya kuficha vitu, majini yaliyoficha utu wako muda mrefu, wauficha utu wako muda mrefu. In the mighty name of Jesus. Nakemea roho ya mateso inayosumbua hiyo familia. Nakemea roho ya mateso kwenye hiyo familia. Kemea hiyo roho ya mateso. Nakemea hiyo roho ya mateso kwenye hiyo familia. In the mighty name of Jesus Christ. Nakemea roho ya mateso kwenye hiyo familia. In the mighty name of Jesus. Nakemea roho ya mauti kwenye hiyo familia. Bwana akukemee roho ya mauti kwenye hiyo familia. Nakemea roho ya kisukari, roho ya kisukari, roho ya pressure na kisukari, pressure na kisukari, nakukemea kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Nafuta hukumu za magonjwa kwako na kutenga na maadui, na achilia uzima kwa kila kiungo chako na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Natakasa ufahamu wako, natakasa kipaji cha uso wako. Naona baadhi ya watu vipaji vya nyuso zao vimetiwa unajisi kama vile mavi. Ukionekana hata ukiongea zuri watu wanaona baya. Yes, kule. Yes. Wametia kipaji cha uso wako unajisi. Sawa sawa na kitabu cha Malaki sura ya kwanza, wanasema metia nyuso zenu mavi. Manake unapotembea unakuwa na mikosi, kama vile unanuka, unabembeleza watu, watu hawakubembelezi wewe. Unajisi uliotiwa kwenye kipaji cha uso wako, in the mighty name of Jesus, unaondolewa. Sikiliza, Mungu anawekaga kwenye kipaji utukufu wake. Kila mahali unapokuona unaona unang'aa, unavutia, watu wanapenda hata kukusikiliza. Lakini wanapokutia unajisi kwenye kipaji, kila mtu anakukuona anaona wewe ni tatizo. Mtu mwingine anaweza sema fulani yupo, anasema hayupo, kumbe yupo. Lakini unasikia unajisi, umetiwa unajisi. Wengine wametiwa unajisi kwenye biashara zao, zimetiwa unajisi, umetiwa unajisi kwenye mimo ya milango ya biashara yako. Bwana anaambia kwenye mimo ya milango, maana yake ndio maana ukienda kwenye duka la mtu, kila mtu unaona kwenye mlango wake pale ameandika jina la biashara yake. Bwana anaambia hiyo naye ni kama kipaji kinachowakilisha utendaji wa biashara ya yule mtu. Kwa hiyo ndio inaweza ikavuta ama inaweza ikaharibika. Mungu anaambia wengi wao zimetiwa unajisi pia, kama ambayo utaji wake. Usikiliza, Mungu alipokaa na Musa kwenye mlima wa maombi siku 40, aliposhuka, kilichodhihirisha wana wa Israeli kwamba Musa amekuja na Mungu, waliona paji la uso wake linang'aa, na watu wakiangalia wanashindwa kumwangalia Musa mpaka akawa wanafunika. Sasa watu vipaji za nyuso zao wengine zimeharibiwa, zingine zimeharibiwa na maadui, na kwenye paji za milango yao zimeharibiwa. Kwani ndio maana wana wa Israeli wakiwa kule Misri, ili wasitegwe na tanzi la adui, waliambiwa chinja mnyama, ikawakilisha damu. Ndio maana inaitwa Pasaka, Passover, maana yake wakati wa kutoka. Walichukua ile damu ambayo ilimewakilisha kama sehemu ya kuja Yesu kuja kutoa damu yake. Walifanya jambo la kibibilia ama la ufunuo, wakaenda kupaka kwenye mimo ya milango yao ile damu inawakilisha Yesu atawale. Maana yake ondoa mikosi. Na mahali popote Bwana anaambia amuru biashara za watu zilizofungwa, wametiwa unajisi namna hiyo. Kwa hiyo zile roho zinanena mabaya kutoka sasa. Uwe unafanya biashara, uwe kwenye nyumba yako, iwe kwenye duka lako, iwe kwa watoto wako, iwe kwenye ofisi yako, mahali popote ambapo wametia unajisi, wameachilia kitu kama mavi, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwenye kipaji cha uso wako ninaachilia moto uteketezao, naachilia fire in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naachilia moto uteketezao kazi za ibilisi. Naachilia moto kwenye paji chako, kwenye kitaji chako, kwenye mimo ya biashara yako, milango ya biashara yako, milango ya biashara yako, milango ya nyumba yako. Naachilia moto, mighty name of Jesus. Biashara yako imenenwa mabaya, naachilia moto kwenye hilo bango.
Kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo biashara. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Asante Bwana. Maana maadui hawatamiliki uchumi wa watoto wako tena. Maadui hawatamiliki vipaji vya nyuso zao tena. Hawatamiliki vipawa walivyonao tena. Katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kabisa. Futa namna hii, fanya hivi. Fanya taratibu namna hii. Fanya taratibu namna hii. Fanya taratibu namna hii. Baba, asante kwa ajabu kuu. Unaona mapepo yanavyolipuka huko? Unaona wanavyosema ni siri. Hizo ilikuwa ni siri ambayo hutakiwi ujue. Lakini kutoka leo unakuwa mtu mwingine kabisa. Nataka niseme kwa vijana, nataka niseme kwa wadada, utaona wataolewa mfululizo pap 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 pap. Narudia tena, utaona kwa vijana, utaona kwa wasichana. Haijalishi mradi hujaolewa umekaa miaka mingapi, haijalishi kijana ulikwama kiasi gani, Mungu anaona amefungua taji lako, utakubalika na utaoa tap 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 tap. Sema amina. Kazi ya kuzimu imekwisha. Kazi ya kuzimu na maajenti yake. Kazi ya kuzimu na maajenti wake. Pe Yesu makofi Bwana. Kwa wale ambao wametoka mikoani na nje ya nchi, wametoka mikoani na nje ya nchi, njoo hapa mbele. Uwe ni mgonjwa, uwe na mateso yoyote, umetoka mikoani na nje ya nchi. Mmekuja kutoka mbali kwa sababu mnamtaka Mungu, na Mungu anawaonekania, hamtaondoka jinsi mlivyo. Kila nguvu ya mauti inayokufuatilia, kila nguvu ya mauti inajidhihirisha wazi ama iliyojificha, na ingoa hiyo nguvu ya mauti juu yako. Mauti ya kifo, mauti ya faraka, mauti ya kushushwa chini, mauti ya magonjwa, mauti ya aibu, mauti ya kudhalilishwa. Kila nguvu ya mauti na kutenga na mauti. Mauti ondoka juu ya watu hawa. Mateso kwenye viungo vyako vitoke kwenye maisha yako sasa.
Magonjwa, kuna magonjwa ya mapafu hapa nyuma. Sasa wananifanyia operation hapa, tu wakasema wakatosha vitu hapa humu ndani
Kuna kitu ndani.
Wakaenda kupima, wakasema mwanzo wa kansa.
Kwa hiyo sasa inashika
Inashika na vimba hapa bega, manake na mkono Na mkono Si manake kukosa unakata nitie kukinywa hivi nakata.
bega lote mpaka na mkono. Huwezi kunyoosha. Na kifua.
Kifua kinaniuma. Nasikia mishale mingi.
Unasikia?
Mishale.
Mishale.
Kwenye kifua.
Ambao huwezi kusimama, huwezi kutembea.
Na kitu kinanibana hapa. Na hapa kwenye mgongo hapa. Kitu
Hapa kwenye kiuno.
Siwezi panda.
Huwezi panda hapa. Kwa hiyo umetokea wapi?
Burundi.
Umetokea Burundi.
Ntoka Burundi.
Huyu ni nani kwako?
Mama.
Ni mama yako?
Ndiyo.
Burundi mnatokea maeneo gani?
Bwiza.
Mwiza. Ni district.
Ni district.
Unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu, mimi Mkristo.
Kwamba ni mponyaji kabisa.
Ndiyo, anaweza.
Na kwamba yuko hapa anakusikiliza.
Na ndio kwa maana nilikuja. Ndio kwa maana nimekuja.
Ndio maana ukaja.
Tunamwamini.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimetoka Burundi
nimetoka Burundi kwa sababu yako Yesu, Ili uniponye Mungu.
kwa sababu yako, ili uniponye. Naomba uniponye sasa.
Naomba uniponye sasa.
Basi tosha. Usilie. Usilie mama. Nateseka. Baba, uliye juu ya makerubi, ndivyo ulivyo juu ya magonjwa. Uliye juu ya maserafi, ndivyo ambavyo uko juu ya mateso. Uliye juu ya mbingu zote, ndivyo ambavyo uko juu ya mauti zote. Kwa jina la Yesu Kristo, na muamuru mwanamke huyu na mateso yote yaondoke sasa. Apone sasa hivi kwa nguvu ya jina la Yesu. Amen. Hey, hey. Leta mkono. Simama juu. Simama juu.
Shangilia tu Yesu kwa makofi.
Twende, tembea. Tembea.
Shangilia Yesu kwa makofi. Tunaona mama alikuja hawezi kutembea. Sasa tunaona Mungu amemtendea, anaweza kutembea. Hii yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Mshangilie Yesu kwa makofi kanisa. Shangilia tu, shangilia mwana wa Mungu. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mshangilie tu Yesu kwa makofi.
Unajisikiaje mama? Unajisikia vizuri? Unajisikia vizuri? Mateso yaliyokuwa huko unasikiaje? Maumivu yaliyokuwa nasema vitu vinakaa kama kichomi.
Hapa.
Hapana.
Hapana. Hapana bakia.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yesu amefanya, Yesu ametenda, Yesu amefanya, Yesu ametenda. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hapo mzee uko.
Mzee wa ukoo.
Unafanya nini hapa?
Nimemfunga na familia yake na mume wake na watoto, hakuna chochote. Zakaria Joseph Ndasika Minde, mzee wa ukoo. Nimetulia hapa.
Umetulia hapa.
Nimefunga kila kitu mpaka uzazi, nimemfunga kila kitu mpaka period. Haya, tumemfunga na mama mkwe wake ni mchawi. Tuko wote hapa. Ni jeshi. Hana chochote, tumeua kila kitu. Mpaka na mume wake funga. Ngafunga kujina wanana wanana.
Kwa nini unafanya hivyo na ni watoto wako? Kwa nini unafanya hivyo kwenye ukoo wako na ni watoto wako?
Unafikiri hata na sababu mtumishi? Uchawi tu.
Uchawi tu nakusumbua.
Uchawi unanisumbua. Nimemtesa kweli. Hakuna mahali hajakanyaga.
Sasa
Lakini leo nganisha kichuma.
leo naisha.
Inu kiumu kweli. Hey!
Bye. Bye bye.
Zakaria, nimekaa hapa miaka yote unanitoa leo.
Bye bye.
Unataka kumfungua akafanikiwe.
Bye bye.
Niliua duka na nyumba ikauzwa, ikaja ikarudi.
Usirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani? Wewe nani? Utaki? Nani? Wewe nani na unataka nini?
Sisemi.
Usemi. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nani? Umekuja kufanya nini hapa?
Tunamtesa.
Mnamtesa?
Huyu. Hasira naye. Wewe.
Amewakosea nini?
Huyu. Tuna hasira naye vibaya.
Amekosa nini? Avuki.
Kajifanya kumwambia avuke. Ataona.
Ninyi kina nani mliomshika?
Sisi. Kwa nini unataka kujua?
Nimekuuliza swali, usiniulize swali.
Sisi ni jeshi.
Jeshi. Kutoka wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Kumbe ni jeshi la kuzimu. Mko wangapi?
Wengi.
Wengi. 10, 20.
Siwezi kuhesabu. Ni wengi, ni wengi.
Huwezi kuhesabu? Ni wengi. Kazi yenu nini?
Kuharibu.
Kuharibu. Kwa hiyo mmeharibu nini kwake?
Tunamtesa.
Sawa, mnaharibu nini kwake?
No. Uchumi.
Uchumi.
Haoni mlango hata.
Haoni mlango hata wa uchumi. Njoo sema vizuri hapa. We. Mwingine yuko hapa yuko we. We. Unafanya nini hapo? We. Acha. Mnafanya nini hapo? Mnafanya nini?
Hili. Najua hili ni kama jicho la Mungu lakini
Kama?
Jicho la Mungu.
Kama jicho la Mungu? Hapo. Hebu liangalie tuone kama jicho la Mungu tulione. Hebu tulione. Umesikia watu wanasema huduma ya jicho la Mungu. Sikilizeni hizo. Uone shetani alivyo na mbinu mbaya. Haya, jicho la Mungu, ngoja tulione tunakaaje. Ngoja tulione. Dada, nawe nisaidie kuangalia jicho la Mungu. Kwa nini hana ujasiri wa kutuangalia? Kwa sababu sema wewe na Mungu halisi.
Mimi na Mungu halisi.
Ukiwa na Mungu halisi, jicho la Mungu mwingine alikuangalia. Sasa bye bye. Bye bye. Bye Bye bye.
bye. Bye.
Bye bye.
Sirudi tena.
Usirudi tena.
Maisha na milele.
Maisha Na uzee mwisho. Amen. Nyie mmeshika uchumi wa huyu mtu.
Aha. Mkaharibu nini na nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Na mlikujaje kumshika wakati yeye ni mtakatifu?
Huyu uchungu.
Ana uchungu. Umesikia hiyo kitu? Tulijifunza tukasema uchungu ni nini? Ni mlango wa kuzimu. Sio kwamba watu hawafanyiwi mambo mabaya wakapata uchungu, lakini Biblia inasema hasira yenu na uchungu usikae mpaka jua likafanyaje? Likachwea. Ni jeshi. Hili ni jeshi litakutana na Yesu mmoja tu aliyepewa mamlaka yote mbinguni na afunguliwe uchumi wake, familia yake, furaha yake. Na anavyofunguliwa naona fanyaje? Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. 1 2 3. Tayari mama uko huru kwa jina la Yesu. Usiwe na uchungu tena. Maneno maneno acha. Wewe sio mtu wa kijiweni. Usiwe mtu na maneno maneno. Mungu anapokuweka kwenye nafasi ya utumishi uwe mnyenyekevu. Sawa. Watu wengine kabla hawajakombolewa wanaweza wakawa naombea na maneno na nini usengenyaji. Wewe wanaangalia msingi wako. Sawa. Lazima ujue unajibu nini na kitu gani ambacho hutakiwi kujibu. Unanielewa? Sio wewe ambao umeelewa, watu wengine wanakosea na wewe unaendelea kukosea. Hiyo jambo litakuwa chukizo mbele za Mungu. Wasikufuatilie tena kwenye anga lako. Umeelewa? Kila wakati omba. Kuna malaika wa vita wanaoongozwa na Mikaeli.
Ndio baba.
Sawa?
Ndio baba.
Huwa naomba wanakutembelea nyumba yako. Sawa?
Sawa baba.
Sababu nguvu zinazokuja upande wa kwenu kama ya mizimu, wanasema tunahalani mtoto wetu huyu. Mtoto wetu. Hizo roho zinajaribu kujaga, zinajaribu kujaga. Kwa hiyo huwa naomba namna hiyo.
Sawa.
Napoomba pamoja, wengine wanaweza kufunika damu ya Yesu, Mungu nilinde, lakini Mungu anatulinda kupitia malaika wake.
Amen baba.
Sawa?
Sawa baba.
Ili miungu isikufuatilie tena. Isikufuatilie tena. Uchungu wote na ghadhabu ziondoke kwenu. Wacha kukumbuka mambo ya nyuma uliompoteza mpenzi wako. Unampenda kweli, eh? Lakini Mungu alimchukua. Wacha kumuwaza usiku na mchana. Utaolewa na majini usipoangalia. Kila wakati anamwaza mpenzi wake, mpenzi wangu nilikuwa nakaaga hivi, nalala naye hivi, jamani, nafanya hivi, ananiambia. Unakumbushwa na sauti zote. Mauti napata nafasi. Kuna wakati nilikwambia ufanye maombi ya siku 3 kujitenga na nguvu zozote ambazo zinakuja kwenye ulimwengu wa roho. Ulifanya hivyo?
Amina mtumishi.
Ulifanya hivyo?
Ndio mtumishi. Amina.
Alafu omba amani nyingi.
Amina.
Sawa?
Amina.
Maana naona wanakuletea hofu. Unaelewa?
Amina.
Acha hofu.
Amina.
Nitazame. Tazame. Get out. Get out. Unasikia? Kama uko mtu ambaye kila wakati ama mwenzi wako ameondoka, ama ametalakiana naye, ama Mungu amemchukua kafa, hauna namna tena, muombe Mungu akupe amani. Sawa jamani? Vinginevyo mtavamiwa na majini, wanakuja kama mume. Dada huyu amebaki na uchungu na ghadhabu, analetewa na zile roho akikumbuka mpenzi wake. Alafu akija kutoka hapo amechoka fahamu. Bwana mrehemu, rehemu moyo wake, naunganisha moyo wake na wewe Mungu, naunganisha roho yake na wewe Mungu. Amani yako na furaha yako na upendo wako ukawe pamoja naye, na kufungua na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Sema amina. Walikunenea mabaya, Mungu amekusaidia. Unaelewa? Walikuwa wamekunenea uwe kama msukule wao, kwamba hamna kitu atakachofanya huyu, hataishi, hatafanikiwa, hataoa, hatafanya hivi. Ulipomkimbilia Mungu wakakucheka sana, lakini leo wanaanza kukuogopa.
Ndio baba.
Wanaona mtu anafaa huyu.
Kabisa baba.
Mungu ananiambia amekutengeneza kwa sababu ulikuwa kama msukule wao.
Amina baba. Amina baba.
Unaelewa?
Na ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Walikudharau, kila mtu hakukutaka.
Nilikuwa nimekataliwa kabisa na kila mtu.
Ulikuwa umekataliwa kabisa.
Nilionekana kama kituko, kama msukule fulani. Nilikuwa hata kipindi nikaangalia ndugu wangu hivi namuogopa, siwezi, naweza kukaa ndani hata mwezi mzima sitoki ndani kabisa. Kwa ajili ya ndugu wangu tu nikimwangalia tu hivi naona kama.
Mungu amekutetea kwa sababu umekaza kumwangalia yeye, amekufungua na anakupa uzao mzuri.
Amina baba. Amina. Amina sana.
Mwisho wa siku wataibika wenyewe.
Asante baba. Amina.
Asante sana. Sasa kuwa mwangalifu na makundi, unatembea na makundi ya watu ambao wanatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuwa mwangalifu na marafiki. Umeelewa? Jitenge na marafiki. Vinginevyo wamefika stage ya kukufanya na wewe uwe agent. Leta uchumi wako. Leta hii hapa. Get out. Toweka. Wanakujaga kama ndoa usiku wa manane. Unajua wamama wengi kwa sababu wana wapenzi wao, akiota ndoto za namna hiyo hawezi kusema. Na ndio shetani anafurahi kweli. Wakati mwingine ukiona ndoto ambayo si nzuri, mtu anakuja badala ya mume wako kama mume, na wakati umelala na mume wako, mwambie mpenzi wako, mwambie kuna maroho yananijia. Alafu utaona mume wako ataomba kutoka rohoni, hiyo kitu itafunga mlango. Sasa wanakujaga taratibu, alafu yeye anaomba taratibu, kimya kimya. Jesus, get out. Manake wanashika ufahamu wa mtu. Out. Jesus mighty name. Usirudi tena. Amen. Jesus. Wakati maswali ukiwa nayo muulize Mungu, sawa? Usiwe na maswali. Sasa itakuwaje Mungu? Sasa itakuwaje? Unajiuliza sasa itakuwa hivi. Alafu maisha yako sioanishe na watu wengine. Sawa?
Sawa, sawa.
Wacha Mungu anatengeneza maisha yako kama yeye Mungu anavyotaka.
Sawa.
Usianze Mungu unaangalia hivi, unaangalia hivi, uangalie Mungu. Umeelewa? Jesus name. Out. Fungua ufahamu wako. Fahamu wako usishikwe tena na adui. Usishughulishwe tena na adui. Achia ufahamu wake. Achia na macho yake. Achia. Toa, toa kila kitu ulichoweka kwenye macho yake. Toa. Unapandiwa vitu kwenye macho. Wengine wanapandiwa kwa vile vitu kwenye macho, anafikiri wanaona maono na ndoto usiku, alafu matokeo yake wanafikiri ni Mungu anasema nao. Ndio maana Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nuru, maana yake yatakaswa na Kristo Yesu, ili ukiona uone kitu sahihi. Na wengine wanaona sana lakini hawakumbuki tena. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, mwisho wake ni mauti. Mungu ananiambia hivi, rudi kwenye msingi ulikoanza na sauti ya Mungu. Umeanza kwenda kwa sababu unataka ujulikane, unataka kuonekana huko juu. Mungu ananiambia utakwenda kugota mahali ambapo utakuja kujuta na itakuwa ngumu kurudi kwenye rehema. Bwana ananiambia angalia msingi wako ulivyoanza na Mungu. Wakati ulikuwa huoni mbele wala nyuma, Mungu akafanya njia. Sasa hivi unapandishwa na watu, unapandishwa na ulimwengu wa roho, unaona kama inaenda sawa, inaenda sawa. Bwana ananiambia utakwenda kugota na utakuwa na kilio ambacho hakuna mtu atakusaidia. Lakini Bwana ananiambia rudi kwenye msingi aliyekuita. Ulikuwa unajitenga na kulia siku mbili tatu bila kujali. Sauti ya Mungu namsikia. Ulipoteza huo msingi, unaenda na misingi ya dunia. Biblia inasema usiende kama dunia inavyoenda, na mwisho wake itakuwa ni aibu. Rudi kwenye msingi wa Mungu. Chochote ambacho unaona kama sasa una vision, chochote ambacho unachopanga, chochote ambacho unaona kama ndio baraka zitakuja, naona mbele kifuniko kikubwa kinafunga pap, itakuwa ngumu. Na kila kitu kitakuja kubuliwa nyuma, utakosa thamani. Namba 2, jali familia yako. Ukirudi kwenye msingi na kulia kujali familia yako, Mungu atafanya njia kama baba. Na utumishi ambao Mungu alikuitia tangu mwanzo, ndipo utaona anafanya njia taratibu taratibu. Get out. Get out. Out.
Mwisho. Unakuwa wakati mwingi huna amani. Kwa nini unakuwa huna amani?
Kwa ajili ya mapito.
Kwa ajili ya mapito. Tafuta amani ya Mungu. Sawa? Ndipo utakapokuwa unalia na Mungu, Mungu atasema nawe, kwa sababu amani ya Mungu iko ndani yako. Usiruhusu uchungu ndani yako. Tumejifunza hapo, sio? Elewa. Bora shirika.
Nina shida kuanzia mwezi wa 12 tarehe 31. Nilikuwa na ujauzito wa mwezi na nusu. Ukawa umeharibika.
Ujauzito ukawa umeharibika.
Nikaoshwa kizazi.
Ukasafishwa? Ndio.
Baada ya kusafishwa nikaenda nyumbani.
Sawa.
Hali iliendelea kuwa mbaya, mwezi wa pili nikaoshwa tena.
Sawa.
Mwezi wa kwanza ndo nilioshwa mara ya pili tarehe 24. Mwezi wa pili nilioshwa mara ya tatu.
Unaoshwa wanasemaje madaktari wetu?
Wanasema sijui ni homoni zinajitunga zenyewe.
Zinajifunga homoni zinakosa balance.
Kwa hiyo sasa nikawa nimeenda hospitali zaidi ya 5. Wakiniambia hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa shida yako ni nini?
Shida yangu ninatokwa damu mpaka ninaishiwa.
Unatokwa damu mpaka unaishiwa.
Nimekuwa nikiongezewa damu. Maana zikitoka zinaisha naongezewa. Kwa hiyo nimekuja hapa ili niombewe nipone.
Umetokea wapi?
Nitokea Mkwaranga.
Kwa hiyo unaongezewa damu baada ya muda
zinatoka damu nyingi.
Zinatoka damu nyingi zinaisha.
Naishiwa, nashindwa kutembea.
Nani dada mdogo tu. Madaktari wanahangaika hivyo na hivyo kama anavyoeleza. Mungu wa rehema, angalia mateso ya watoto wako, wametoka mbali na karibu, wamekuja. Na wamesema wakiondoa uchungu ndani yao na ghadhabu na hofu, wakaweka upendo wako, wewe uko karibu, maana wewe ni Mungu upendo. Naomba msaidie dada huyu, mfungue Bwana mlango wa kutokwa damu unyamaze kimya. Nguvu zozote zilizounganishwa kukutesa na kuamuru mateso hayo yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Get out. Mighty name of Jesus Christ. Out. Toka sasa, bye bye. Mauti, ondoka. Usikae kwenye kizazi hichi wala kwenye kiuno chake. Na kutakasa katika jina la Yesu, usitokwe damu tena isipokuwa mzunguko wa kawaida mlioumbiwa. The mighty name of Jesus Christ. Alichokuwa anaeleza ni sawa?
Ndio.
Anatokwa damu.
Hata nilivyompeleka chooni sasa hivi kumbadilishia pampers inamwagika kabisa kama bomba.
The mighty name of Jesus. Tapika tu. Sasa kama damu inatoka namna hiyo, wana wa Mungu, si ni mauti hiyo inakaribia. Kataa mauti kwa dada huyu. Kataa mauti. The mighty name of Jesus. Roho ya mauti ondoka. Roho ya mauti ondoka. Nyoka mauti. Out. Toka. Kila ufalme wa mauti. Na achilia nguvu yako Kristo na damu yako iliyomwagika msalabani ingie kwenye mishipa ya damu, na kutoka hapa utesi ukome, kutokwa damu kukome kwa jina la Yesu. Uwe huru na uwe mzima. Amen. Simama mami. Twende zetu mpaka madhabahuni, Mungu aweke saini yake. Panda mpaka hapo. Shikilia hizi Biblia. Shikilia. Kutoka sasa damu haitatoka tena. Itangojea wakati mzunguko wa wamama ambao Mungu ameweka mwenyewe. Unajisikiaje mwili wako tofauti na hapo mwanzo? Unajisikiaje mwili wako?
Nguvu nilikuwa sina, kizunguzungu.
Sasa hivi unajisikiaje? Tumeomba sasa hivi kanisa.
Nilipokuja hapa madhabahuni nimeshangaa, maana ninatembea kwa kukazana hata mtu asipokaa pembeni yangu.
Yesu makofi. Huyo. Huyo. Huyo.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu makofi. Jesus. Mwambiaje, mwambiaje, mwambiaje. Yeah. Huyo. Huyo. Yeah. My God, my God. Yesu makofi Bwana. Nenda mamina na uzima huu. Na kila mtu aliyeteswa na tatizo hili na yeye anafunguliwa katika jina la Yesu. Jesus.